Mimi Susan Salome Kaganda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Susan Salome Kaganda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Susan Salome Kaganda naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Section moja ya CRT female officers, lakini tunahitaji section moja ya field force female officers. Operation officer, nimeona field force yuko vizuri. Wewe female officers wa kwako wa CRT sijui lini watakuwa vizuri. Lakini nisema na madriver wawe wa kike. RTO bado hujanipatia hao madereva. Hii ndio Kinondoni ya BRN. Watu wakija wanatoa macho tu, inawezekanaje, inawezekanaje, wataona vinawezekana. Hatusemi kwamba askari wa kiume watakuwa likizo, lakini lazima wajue kwamba Kinondoni imesheheni maeneo yote. Hata wakisema tunapishana na risasi, wale askari wa kike wanapishana nazo. Awi askari wa usalama barabarani, bado nina changamoto sana na nyie. Nimemuuliza Kawe hapa, lakini yapo mambo mengi mnayoyafanya. Tunafanya operations za pikipiki, lakini under normal cause kwenye kazi zetu tunakamata wananchi wanaotanua. Nimewaambia kazi yetu inahitaji sana kutumia hekima. Nyinyi ndio mko exposed zaidi kwenye kuhudumia raia. Unamkamata mtunza funguo za BOT strong room, anazo mkurugenzi mkuu, na huyu ndiye wa pili ambaye ana funguo. Anakuambia naomba tafadhali niandikie niwaishe funguo hizi. Unakomaa, alafu kwenye mtandao unatuma chakati bado mpaka leo. Hiyo akili top. Wewe mtoa chakati umemkamatia pale, alafu naandika kwenye mtandao eti chakati bado. Tupime, tutumie hekima. Sio mara zote tunakomaa na upolisi. Kazi yetu hii ya kuhudumia raia na mali zao ni ngumu. Ndugu zangu, utumishi wa umma unahitaji hekima sana na busara. Wewe unamkamata meneja, unamkamata CEO, unamkamata mkurugenzi wa idara fulani ya serikali, unakomaa sikuachii. Mimi kwa sababu